Naweza nikasema wananchi, mwamba huyu hapa. E bana, taarifa ni kubwa kwelikweli ambayo imenifikia hapa, nikasema kwamba mwana Rich Media tuzungumze A to Z kile ambacho kimetokea, na tunafahamu kabisa dirisha la usajili limezidi sana kupamba moto katika hatua hapa na pale, hususa katika msimu unaokuja. Wamejihakikishia kwamba kusaka mambo ambayo wameamini katika mwaka huu 2024. Sasa niko hapa na full package nzima, na kocha Miguel Gamondi amekuwa akifurahishwa sana na kikosi chake ambacho kimekuwa kikifanya vizuri, hususan sasa hivi wamekuwa wakiongoza katika msimamo wa ligi. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Nimejaribu kupitia katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa Yanga akiwa ameposti na kusema kwamba msimu uliopita 2022 2023 mpaka tunachukua ubingwa wa ligi, Yanga akatagi Young African Sports Club ilifunga magoli 61 kwenye mechi 30. Msimu huu 2023 2024 tukiwa bado na mechi tano mkononi, Young Africa Sports Club tayari tumefunga magoli 56, yani bado magoli matano tuifikie rekodi yetu ya last season NB na kadhalika. Hizi rekodi za Master Gamondi wachambuzi awasemagi bana. Ni taarifa ambayo imezuka sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa business kweli kweli. Naam, tuzungumze kile ambacho kimetokea, na tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Niko hapa kukupa full package A to Z kile ambacho kimetokea. Tunafahamu kabisa ubora ambao umeonyesha Petro de Luanda kutoka kule mitaa ya Angola umekuwa uko vizuri kweli kweli. Tumeshuhudia kwamba onga kaamini kwamba pengine wakikosa kombe Yanga basi Petro kwao wanaweza kuchukua kombe ama TP Mazembe Englebert. Wote hawa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri, lakini pia wamekuwa na kiwango kikubwa sana cha uwanjani kweli kweli. Niko na jina ambalo limepenyezewa hapa, nikasema kwamba tuzungumze na tusilikalie chini, tuzungumze ukweli na uhakika takriban 100%. Jina lake halisi kabisa alilopewa na wazazi wake anaitwa Davy Miguel Vieira. Davis Miguel Vieira, kama maarufu Gilberto, raia wa Angola anayechezea Petro Atletico ya Rwanda. Mwana bana. Sasa ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli, jina zuri kweli kweli, na taarifa imenifikia hapa nikasema kwamba lazima nizungumze bana, nisilikalie chini, tuzungumze winga machachari, winga ambaye yuko vizuri kabisa, winga ambaye inasemekana kwamba soon as possible naye ameingia katika lada za mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania chini ya Rais Engineer Hersi Said kutokea mitaa ya Jangwani. Niko hapa kukupa full package nzima story, kaa chini lakini pia kama bado hujasubscribe ndio wakati wako wa kusubscribe kwa wingi, wa kushare, wa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Bana, nimepenyezewa winga huyu. Winga huyu amezaliwa Machi 10, 2021 akiwa na miaka 23, huku citizenship yake ya Angola inapatikana mitaa ya Angola, lakini pia urefu wake ni 1.80, ndio urefu wake. Position yake ni right winger, current international Angola. So ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana kwamba ukitaka kumchukua ni bei yake ni kubwa kwelikweli, shilingi milioni 500, sio mchezo. Lakini pia mwamba kutoka Ouagadougou yeye alichukuliwa kwa shilingi amini kwa shilingi milioni 600. Mwamba kutoka Ouagadougou, hapa si mwingine anamzungumzia Stefan Azizki. Bana, taarifa nimepenyezewa hapa bwana, narudia tena, huyu majina yake halisi kabisa, nisikize kwa makini, anaitwa Davy Miguel Vieira maarufu kama Gilberto, raia wa Angola anayechezea Petro Atletico de Luanda, linatajwa kwenda kumrisi Skudu Manoka Makudubela huko Jangwani. Taarifa zinaeleza kuwa huenda Skudu akajiunga na Amazulu ya nyumbani kwao Afrika Kusini mwishoni mwa msimu huu. Hiyo ni baada ya kukosa namba kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi kutokea Argentina. Sasa Gilbert ni moja kati ya mawinga bora sana ambaye amekuwa akifanya vizuri na kikosi cha Petro tangu mwaka 2022 alipojiunga na timu hiyo akitokea Recreativo do Dolibolo ya huko nyumbani kwao Angola. Nyota huyo anapatikana sokoni kwa dau la US 200,000, sawa na pesa ya Kitanzania kujaribu kukalkuleti na dola Tanzania. Tunafahamu kabisa dola Tanzania, dola moja ni sawa na dola 2560 au 2500 kamili kabisa. So ukikalkulate hapo unapata shilingi milioni 515 za Kitanzania, ambapo ndio utaweza kumsaka ama kumchukua huyo kijana winga wa Yanga huyu, Yanga kutisha by the way, bongo kutikisa kabisa kusajili mchezaji wa shilingi milioni 500. Engineer Saidi ameona kabisa huyu akija kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania huenda akaja kuleta matunda ambayo yatakuwa ni yako very fact kabisa, na kuhakikisha kwamba hususa katika misimu inayokuja kuleta matokeo ambayo yako punctuality kabisa. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga katika swala zima la usajili umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, hususa katika sajili ambazo wamezifanya na chini ya rais wao Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Bana, winga huyu aliweza kufanya vizuri hususan katika ligi ya mabingwa ambapo waliweza kutolewa katika hatua ya robo finali wakiwa mitaa nyumbani kwao, lakini pia winga huyu aliweza kufunga goli. Tumeshuhudia kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Sifa zake ni mguu wa kushoto amekuwa akiutumia kwa mguu wa kulia amekuwa akiutumia kwa muda mrefu, kwa sababu ndio mguu binafsi ni mguu ambao wenye power, naweza nikasema kwamba mguu ambao ukampatia matokeo ambayo yatakuwa very good kweli kweli, ambayo itafanyika kabisa kupata matokeo ambayo ni ya mapema kabisa. Na winga huyu anasifika kwamba ni winga ambaye ana uwezo wa fast, yani ni fastest man, yani fastest man by the way, ni mtu ambao anaweza kukimbia kwa muda mrefu na kuweza kuletea kabisa vitu ambavyo vitakuwa ni sahihi kabisa kwao. Naweza nikasema kwamba hii sio tetesi tena, bali anajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa vizuri kabisa kwa swala zima la sajili zao. Ni taarifa ambayo imenifikia hapa, anajiita jina lake halisi kabisa, jina lake ni bonge la jina by the way, anajiita Deivi Miguel Vieira, maarufu kama Gilberto, kutokea raia wa Angola, anacheza timu ya Petro Atletico de Luanda. Binafsi atakuwa anaweza kushika nafasi ya winga ambaye ni Skudu Manoka Makudubela, ambapo soon as possible ataondoka katika ardhi ya Tanzania na kwenda kujiunga nyumbani kwao Afrika ya Kusini, timu ya Amazulu. Itakuwa ni safi kabisa. Una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share na comment, utazidi sana kuwa mwenye kila siku naendelea kusaidia kupitia Rich Media kutazama video ambazo za nyuma ambazo hujazitazama.